Mapenzi kwa mara nyingine tena yameshinda na sasa yako jukwani kupata tuzo la Toto na Tetesi. Yaani nyota wa Real Madrid Vinicius Junior rasmi ana mpenzi mpya wa Kilatini. Winga huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 25 sasa ameuweka moyo wake kwenye uwanja wa mapenzi kujaribu midundo yake na mwanamtindo Virginia Fonseca mwenye umri wa miaka 26. Walitoa tangazo hilo la mahusiano yao kupitia mtandao wa Instagram wiki hii. Katika kila sherehe hapakosi mashabiki, Neymar Jr alimtania Vinicius kusema, katika kila sherehe hapakosi mashabiki. Neymar Jr alimtania Vinicius kwa kusema, kijana mdogo anafurahia sana. Kabla ya Eduardo Camavinga naye kuongeza akisema, mambo katika upendo. Tetesi zinasema Virginia Fonseca ni binti maarufu sana nyumbani Brazil, akijivunia wafuasi milioni 53 kwenye Instagram na takriban milioni 40 kwenye ukumbi wa TikTok. Akiwa na umri wa miaka 17, karibu mwongo mmoja uliopita, ambapo alijulikana sana kwenye YouTube, Virginia alikuwa amekulia Brazil baada ya kuzaliwa Marekani. Nilianza kufanya kazi na YouTube mwaka 2017, Fonseca aliwahi kueleza. Niligundua kuwa nilitaka kufanya hivi nilipohamia Ureno. Instagram yangu ilikuwa imekuwa kidogo tayari, nilikuwa na wafuasi 10,000. Na rafiki yangu hapa Brazil alisema kwamba ninapaswa kuunda chaneli. Wasifu wa mtandao wa Fonseca uliendelea kukua huku Brazil Marekani huyo hatimaye akipewa kipindi chake kilichoitwa Sabado com Virginia au Saturday with Virginia kwenye televisheni moja Amerika Kusini. Lakini hata penzi linahitaji uzoefu. Kwa mantiki hiyo, baada ya mafanikio hayo, binti huyo alianza kuchumbiana na nyota wa mziki wa country wa Brazil Ze Felipe. Mwishoni mwa mwaka 2010, Felipe alijivunia wasikilizaji milioni 13 kwa mwezi kwenye Spotify. Wawili hao baadaye walifunga ndoa mwaka 2021 na wana watoto watatu, Maria Alice, Maria Flo na Jose Leonardo. Lakini uhusiano wao hatimaye uliharibika mapema mwaka huu katika habari ambayo iliwashangaza mashabiki katika nchi yao ya asili ya Brazil. Akitangaza kutengana kwao kwa chapisho la Instagram mnamo Julai, wanandoa hao zamani waliandika, daima tutakuwa pamoja, lakini mara hii katika ulimwengu tofauti. Kutokuwa pamoja kama wanandoa kamwe hakutakuwa sababu ya sisi kutothamini kila kitu ambacho tumejenga, familia nzuri. Fonseca na Philip baadaye walielezea kuwa walilia usiku kucha baada ya kufanya uamuzi wa kutengana kwa njia bora iwezekanavyo. Na kwa kuwa penzi halina bingwa, miezi michache tu baadaye Fonseca aliganda na nyota wa Los Blancos Vinicius. Ingawa wawili hao hakuthibitisha uhusiano wao hapo awali, aliripotiwa kuonekana kwenye majukwaa huko Bernabeu hadi mara tatu wakati wa wiki za mwanzo za msimu huu. Uhusiano wa wawili hawa ulianza mwanzoni mwa Oktoba, huku uvumi ukiwemo kwamba Vinicius alikuwa akituma ujumbe kwa mwanamitindo mwingine, yaani moyo kwenye ubora wake jinsi alivyo uwanjani. Vinicius aliandika, sote tunapitia nyakati ambazo hutufanya tutafakari na kukua. Hivi majuzi nilipitia hali ambayo ilinifanya nitafakari na kutambua tabia ambazo hazikuwakilisha kile ninachotaka kuwa au aina ya mahusiano ninayotaka kujenga. Virginia ni mwanamke wa ajabu, mama anayevutia na mtu ambaye ninamheshimu sana. Tangu tulivyokutana amekuja Madrid mara tatu kuniona, akiacha nyuma mambo yake muhimu, ahadi zake na maisha yake ili tu awe nami. Nilikutana na mama anayevutia ajabu. Fonseca alionekana amevalia jezi ya Madrid iliyoandikwa jina la Vini Junior ugani Bernabeu mapema wiki hii. Baada ya kuposti picha za kupendeza pamoja zikitoa taswira ya penzi lao, Fonseca pia alichapisha picha za kupendeza kutoka kwenye majukwaa ya Bernabeu. Akiwa amevaa uzi mpya wa Real Madrid, mwanamitindo huyo aligeuka kuwa mtangazaji. Alithibitishwa kuwa na Vinicius wameganda na alimshabikia katika mechi za El Clasico Jumapili iliyopita katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Barcelona, Estadio Santiago Bernabeu. Ama kweli mapenzi ni kikohozi, hayafichiki. Nami nikasema ukijaribu kuyaficha yatakukaba. Anayo kopi Vinicius Junior. Toto na Tetesi, NTV Mikiki mikiki.